Sister, leo nimeprove lile jambo. Unajua bi mkubwa kuna kitu ambacho anachokificha, na ukimuuliza sana bi mkubwa utaona namna gani ambavyo anavyobadilika. Bi mkubwa na huyu msichana sidhani kama kuna kitu cha usalama hapo. Huyu msichana anajua siri kubwa kuhusiana na mama, na nahisi ni zile document. Yawezekana mama alizitoa zile document kwa mkono wake mwenyewe, au yawezekana mama ndo ameamua kumzungusha zungusha baba na huyu msichana anajua. Kwa nini mama anamkingia huyu msichana kifua na bado eti anataka kumlipa huyu msichana milioni 3 eti kwa sababu anataka kuondoka hapa?
Milioni 3? Hiyo milioni 3 inatoka wapi? Kutoka katika mfuko gani? Mamako anaenda wazimu. Kwa kazi gani ambayo ameifanya huyo msichana eti ya milioni 3? Eh? Analipwa shilingi 60,000 akalipwa milioni 3. Hata kama ndo siri anajua. Hizo siri zinamfikisha wapi? Eh? Labda kama ni siri ambayo inaweza kumuumiza yeye. Lakini tu siri hivi, yani ukamlipe milioni 3. Huyu si unafukuza tu, unapiga huko kama kengemani.
Ndo ushangae sasa. Alafu ananiitisha kikao mama yako eti ananiambia kwamba oh, tunabidi mtafute pesa kwa sababu mmetamani sana huyu msichana aweze kuondoka, muweze kumlipa. Nikamuuliza mama shilingi ngapi, nikajua anaongelea masuala 30,000, 20,000, ananitajia milioni 3. Ndipo nilipojua kwamba kuna tatizo kubwa. Milioni 3 ya nini? Unamlipa ya kazi gani? Huyu si unafukuza tu, unafunga na kamba unatupa huko. Japo wacha nikwambie dadangu, huyu msichana sio msichana mjinga. Yaani kuna vitu ambavyo amenifanyia hapo nje. Anajua kabisa kitu gani anachokifanya.
Imagine mimi nimemwambia kwamba aweze kunitengenezea juisi. Unajua amenijibuje yule msichana wa kazi? Eti kwamba yeye yuko kwenye mgomo baridi, hawezi kufanya kazi hiyo. Hiyo kazi naweza kuifanya mwenyewe. Si ndio mpaka umenikuta hapa? Ndiko nilikotokea. Alafu eti tuje tumpe milioni 3. Kwa kazi gani aliyoifanya? Tena huyu usiku wa manane, saa 8 usiku ndo anapaswa kufukuzwa. Vibaka wamnyoshe huko, wamnyorodoe, wamng'ofoe vile wanavyotaka. Wala hatuna muda wote wa kupoteza sisi.
Ila mimi nina mpango. Kwa nini tusimchunguze ni kitu gani ambacho anajua kuhusiana na mama, alafu ndipo tukamfukuza? Kwa sababu hii ni siri gani hii mpaka unataka kumlipa mtu gharama kiasi hiko? Yaani tukapata kumlipa pesa ambazo hajazifanyia kazi.
Mama, nadhani mimi na wewe tumeshaongea. Waambie watoto wako waache kunifuata bwana. Bwana nifuatia nini? Tena hasa huyu wa kiume asiyekuwa na kazi maalum, kaka kama kibambala. Mwambie bwana mimi sitaki maugomvi na yeye. Mimi nimekaa hapa nasubiria kulipwa pesa yangu mimi niweze kuondoka. Kabla sijaribu mambo, maana kifua changu mimi kinajaa jamani, kutunza siri hakiwezi. Yaani wakati wote nikimwona yule baba maskini wa Mungu anapita na kipara, natamani niseme. Nimwambie baba, unajua unachezewa wewe. Na watoto wenyewe wanatanua mbao, kumbe mmoja sio wako. Hebu funga huo mdomo wako. Kwani ni mpaka uweze kuropoka maneno kama hayo? Uweze kuongea vitu vingine? Si nimeshakwambia hiyo pesa nakutafutia. Funga mdomo wako. Na nikishakupatia hiyo pesa, sitaki kukuona hapa tena. Sitaki kukuona sehemu yoyote karibu na nyumba yangu. Uondoke kabisa. Wala sitaki kabisa uweze kuwa na mahusiano na mtu yoyote wa hapa nyumbani kwangu, wala mawasiliano. Kwa sababu wewe umekaa kama kiparasite ambacho kinaweza kuharibu sehemu muda na wakati wowote. Kuropoka lazima mama, kwa sababu hapa nyumbani mambo yananifika kwenye koo. Wacha nikwambie tu watoto wako wanavyonisumbua. Yaani kama mimi ndo kibaraka wa mfalme vile. Kaja mtoto wako wa kike matusi. Mara ananiambia kamtengenezee juisi. Ana mikono yule mama, ukumfunza namna gani ya kupika? Yaani kila kitu mpaka mimi nimfanyie. Viatu nimwoshe, nguo za ndani nimfulie. Mama hata kama inafua mashine, lakini kushika vipampula vya watu, jamani kazi ngumu. Hebu acha kunisumbua. Alafu fanya kile ambacho unakiona wewe ni cha muhimu kuweza kukifanya kwa wakati huu. Hayo mambo mengine ya upumbavu, hebu achana nayo. Na ikiwa nikisikia neno lolote, hiyo milioni 3 utaisikia kwenye bomba. Unanisikia vizuri? Sasa nakuomba ufunge mdomo wako kama tulivyokubaliana. Hii ni familia yangu. Kama umeshakataa kuweza kufanya hizo kazi, hakuna haja ya kuweza kuziongelea. Watafanya wenyewe.
Jamila, niitie mama yako, mwambie kwa kweli mimi najisikia vibaya sana. Nilikuwa nahitaji aweze kunipeleka hospitali.
Mama hayupo, ameshachoka, ameenda kwenye biashara zake. Baba, si ulisema kwamba wewe ukiugua pesa zako za kupeleka hospitali? Huyo mama aache biashara zake sasa aje kupeleka hospitali. Nadhani baba, huu ni wakati wa kutumia ile nguvu ambayo ulikuwa unatuambia kwamba nguvu ya pesa ni nguvu ambayo inaweza kukusaidia sana. Kwani baba umekula zote?
Yaani hata kutugaia kidogo. Leo unaumwa unataka mama aje akusaidie. Baba, mimi nikushauri tu. Wewe chukua hizo pesa zako, nenda nazo hospitalini, zitakusaidia mwaya.
Jamila, mimi ni mgonjwa na mimi ni baba yako. Maneno yoyote ambayo nimeongea ama ambayo niliwahi kuyasema, hayo yasichukuliwe kama maneno ya maana. Wakati mwingine mimi na mama yako tunaweza kuwa na tofauti, lakini ananielewa vizuri kwa sababu ameishi na mimi miaka mingi. Mimi nakuomba uniitie mama yako aweze kuja kunipeleka hospitali. Hizo pesa unazozizungumzia hapa hata hazipo. Tafadhali, sina nguvu ya kuweza kusimama hapa na kuelekea hospitali.
Baba, mimi sijakataa. Unaweza kuwa unaumwa kweli. Lakini baba, huu ni wakati sahihi kweli wa kuweza kumwangalia mama kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anateseka, na bado ukaenda kumletea mwanamke mwingine. Leo unasema kwamba unaumwa. Baba, wewe ni mtu wa namna gani? Basi naweza kukusaidia kitu kimoja, nikakuitia usafiri wa bajaji ukaja kukuchukua na kukupeleka hospitali. Utakapofika pale, mlinzi au mtu yeyote aliyoko pale ataweza kukusaidia.
Jamila, usifanye utani na hii hali yangu tafadhali. Nakuomba sana, niitie mama yako. Hayo mengine tutayazungumza itakapokuwa sawa.
Mama, yani sisi ndo tumegeuka tumekuwa viterekta vya huku kijijini. Yaani sisi ndo tunapiga jembe mpaka jembe lenyewe linasema haleluya. Mama, nimeongea na rafiki yangu Kibwaya jana. Kibwaya ameniambia huko mjini mambo sio mazuri, hata yeye mwenyewe anafikiria kuweza kurudi huku kijijini. Nikamwambia angalau yeye mama yake angalau hata na biashara nyingine na ameachana na ile biashara ya gongo. Nikamuuliza kwa nini unarudi huku kijijini? Je, umeonana na dada yangu huko Maria? Akasema hapana. Yaani kwa jinsi ninavyosikiaga huko ni sehemu ambayo ni kubwa, ina watu wengi. Unategemea kweli ataonana na Maria? Maria na upumbavu wake ule aliokuwa nao sasa hivi wamemtundika mimba, sijui anahangaikia upande gani. Unafikiri kwamba anaweza kukutana na Kibwaya? Haya, na huyo Kibwaya anakimbia na kurudi huku kijijini. Yaani huko mjini ambapo kuna maisha mazuri ya unafuu, anakimbilia kuweza kurudi huku kijijini. Ni kitu gani kinachomkimbizia huku? Anajua shida ambazo tunapambana nazo huku. Sijui mama, lakini amesema ni bora kula mkate mkavu kwenye amani kuliko kuweza kula mapochopocho mengi sehemu ambapo hakuna amani. Amesema bosi wake yani ni mtu ambaye ana kamkono kabirika, kamkono kake kamenyong'onyea, hata kuweza kumpatia mtu kitu ni uongo, na amechoka kuweza kupigiwa pia kelele na watoto wa mabosi zake. Pia anasema anafanya kazi sana na hata kupumzika apumzike kama alivyokuwa huku kijijini. Kwa hiyo ameamua tu kuweza kurudi huku kijijini. Na mimi mama, nilikuwa nataka nikimbilie mjini, lakini nimeona nibaki tu hapa. Sasa si unaona mwenzako, yaani yeye na dada yake amekaa huko miaka mingi na hakuna chochote alichokipata. Anazidi tu kuwa mweupe wa kutakasika kama ukuta uliopakwa rangi nyeupe na hakuna kitu kingine. Dada yako akaenda akatoka hapa tena akiwa na madaa kwamba anakwenda kutafuta, ndo huyo wameshamharibu. Mjamzito sasa anatarajia mtoto na hana pesa. Na wewe ulikuwa unataka uende huko mjini ukafanye kazi gani? Kazi gani? Kaa hapa tupige jembe. Ni kweli mama, tufanye mashambulizi ya jembe, lakini mama, hili jembe litakuja kutuvunja uti wa mgongo. Yaani Ashikuke, sitoweza kuendelea kukaa hapa, nitakufa na njaa. Itanibidi mimi nitoke na kwenda kwa huyo kaka yangu. Chochote alichokuwa nacho anaweza kunipatia, na najua ule mke wake kwa sababu atakagi kuniona, basi anaweza kunipatia chochote ambacho kikaweza kutusaidia sisi. Ashikuke, hatuna chochote ndani, na wewe biashara imekuwa ni ngumu. Ashikuke mwanangu, hatuwezi kukaa namna hii. Au unaweza kutafuta kazi nyingine Ashikuke, hata kama ni kazi ya nyumbani kwa mtu, hiyo ikakufaa kuweza kuingiza pesa ili tuweze kuishi hapa nyumbani. Yaani mamangu, hata mimi nimefikiria, yaani naona pakavu pakawa pakavu, hakuna chochote ambacho tunachokipata cha faida. Yaani mama, tumekaa hapa tunatoa macho kama samaki, hatujui kesho yetu inakuwaje wala leo yetu itakuwaje. Na mama, wakati nakupatia zile pesa nilikuambia haya yote yanaweza kutokea. Sasa ametokea kweli. Mama, tunashindana njaa sisi, wakati mwingine tunakula mlo mmoja. Mama, tutapona kweli? Yaani naona mashavu yenyewe yameshaanza kunyooka, na ndio maana wanaume wenyewe hawanitaki.
Sasa hapo si nimeongea kwamba uweze kutafuta kazi sehemu yoyote. Inabidi tuwe na njia tofauti tofauti. Unaniona mimi mama yako nimeshakuwa mtu mzima, siwezi kutoka hapa na kusema eti naenda kutafuta kazi, hiyo nguvu sina tena. Lakini wewe mwanangu bado ni binti mdogo, na huko wakati unaendelea na hayo mambo unaweza kuja na mipango mingine. Hapa natoka, nataka niende kwa kaka nikapata kujua kule wanaendeleaje, labda mtoto wake amemtumia chochote kitu akapata kunifinyia na mimi. Lakini wakati huo na wewe fikiria, tafuta kazi. Mama, hiyo kazi hiyo nani ananipa? Mji wetu huu ulivyokuwa mdogo, wote wenye maduka yao wanakaa dukani kwao. Sasa mimi nani anaenda kunipa? Yaani mama, tuliharibu, tuliharibu, yani tuliharibu tukaharibu tena. Sijui mamangu maisha yangu atakuwaje. Kidogo nilikuwa naiona nuru. Wanasema ukiikamata sana pesa uwaga inapotea. Na nilikuwa nachezea pesa wewe, napanda juu ya meza mimi, au nikawe mwanamuziki mtumbuizaji jamani kwenye mabaa. Utumbuizaji nayo mbona ni kazi nzuri, inaweza kukuingizia kipato. Tena hebu nenda kajaribu kutafuta sasa hivi.
Yaani Mungu anatoa cheusi mangala, ananiletea cheupe. Cheupe tawe, yaani mtoto mwenyewe anateleza ukimwangalia hivi. Nasema mimi mangu, mangu. Hawa watoto watanimaliza jamani. Katoto ni kazuri haka. Ukiangalia huo mguu ni kama bia imefananishwa na mguu. Yaani mtoto akitembea hivi utasema malaika mnyofu huyo anakuja. Mangu mimi jamani, mangu. Hata nimeshindwa kuweza kukaa chini. Nikawa namwangalia huyu mtoto mpaka anapotea. Mbona nimeanza kumpenda ghafla sasa?
Parasaiti? Yaani upo, si nilikupigia simu nilikuwa nakuuliza vipi hali yako. Namna ulivyonijibu nikajua tena huwezi kutokea hata tukaweza kuonana hapo ofisini. Unaendeleaje mwenzetu? Kumbe unavaga kivesti. Yaani umetupia hapo na miwani kibambala. Uonekane tu vi mtanashati. Watu wameshajua huko mtaani kwamba huna kazi.
Na kichogo chako kilivyokaa kama kona korosho vile. Sikiza nikwambie, nimekuja hapa kwa sababu nataka niweze kuzungumza na bosi wako Helen, na unajua kabisa siwezi kuingia huko ndani. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba wewe, kwa sababu nimekutana na wewe Chichunge hapa, nenda kamwambia bosi wako kwamba na mazungumzo naye. So unanikodolea macho, afu ulikuwa unanipigia mimi ndugu yako, uniambia nini? Natoka lini wewe ukaanza kunisalimia mimi? We, hebu kuwa na adabu bwana. Nilikuwa napokea pesa nyingi na nilikuwa kwenye department nyeti. Unakaa reception
Hebu usinitishe bwana. Yaani unanituma mika pigipigi posta. Kwa kitu gani ambacho sana ulichokuwa nacho? Huyo bosi sasa hivi hayupo. Kwani mwasiliani amjiongea? He? Nilikuwa nakaa tu ulikuwa unakaa sehemu nyeti. Zikakufikisha wapi? Hizo nyeti ungebeba ukatembea nazo ukaondoka nazo. Mbona ulikimbizwa jamani? Suruali ilikuwa inataka kukushuka. Koti lilikuwa kubwa, ikajiuliza ni yule anayevaga visuti ofisini anatutimisha navyo na perfume zake. Viatu vilikuwa kama vimejaa maji, vilikulemea. Alafu wachungu
sana, takuja kukupasua siku moja. Mimi sio rafiki yako wala mshikaji wako, wala hatujazoea kutaniana. Mimi na wewe hatuna matani, kwa hiyo kaa mbali sana na mimi, wachana na habari zangu wewe. Umesikia wewe mwenye upe wa njaa? Wenzako wanapewa upe wa kuvutia, weupe wa njano njano, wewe unapewa weupe wa rangi nyeupe. Wewe kuona binadamu gani ana rangi kama yako? Hujapakwa rangi ukakauka kimbelembele, upo hapa tayari. Wewe usinizoee mimi, takataka wewe.
kila uneno nimezoea sana kulisikia. Unafikiri hata naumia roho? Siumii, hakuna chochote kinachoniuma, lakini nashangaa jamani. He? Eti umekuja wewe ni Yesu, ama tuko tunakusubiri. Na huyo madam huku leo hayupo. Upo, yuko babake, au nikamwite babake sasa hivi uone namna atakavyokukimbiza. Mkanda usikae kiunoni. Na bado hujakonda sawa sawa. Yaani kwa kichwa kitakuwa kama ngorimbo, unajua gololi wewe, zetu tulikuwa tunanasua. Kichwa na kichwa kitakavyokaa.
Mama, inabidi mimi na wewe tuweze kuwa na mazungumzo. Nimesikia tu unataka kumlipa msichana wa kazi milioni 3. Kwa kazi gani aliyofanya? Yaani katika msichana ambaye ni the worst msichana wa kazi ever ni huyu msichana Kibwaya. Sijui ni kitu gani mama wewe na huyu msichana ambacho mnakihifadhi. Lakini mama, kama unaweza kumwamini msichana wa kazi ukashindwa kutuamini sisi watoto wako, huoni kama hapo kuna shida? Eti mamangu, hiyo milioni 3 namlipa ili aweze kukufichia kitu gani? Unaweza kuniambia mimi? Hivi wewe sio wewe na kaka yako mlikuwa mnalalamika kwamba huyu msichana hamtaki kumuona hapa nyumbani, mkawa mnapanga kabisa kwenda kumfukuza eh? Mimi nikamwambia aweze kuondoka. Sasa Akasema kwamba kama mnataka aondoke muweze kumlipa milioni 3, na kwa kuwa nyinyi mlikuwa mmechoka, basi nikawaambia. Sasa hapa mnanifuata ili iweje? Mimi nimewambia kile ambacho msichana ambacho amekisema. Mnakuja kunifuata na kuniambia kuna vitu tunaficha, kuna vitu tunaficha. Wewe huna siri zako ambazo unazificha. Hebu achana na mimi bwana. Kwa hiyo kumbe ni kweli kuna kitu ambacho wewe na huyu msichana mnakificha. Nikashangaa mama yangu. Toka lini ukawa na mahusiano mazuri na hao wasichana wa kazi? Ni wasichana wangapi ambao tumewaleta hapa tena walikuwa na adabu tu, na mamangu uliwaondoa. Kumbe walikuwa hawana siri zako. Huyu kichwa kibovu ndo ukaona ukampatia siri zako. Na unamwona huyu kichwa kibovu kabisa anaweza kukaa na hiyo siri muda wote tu yule. Nakwambia tena atayaropoka na mama utaibika. Helen, hakuna kitu chochote ambacho mimi na msichana wa kazi tunaficha. Mimi nimewambia kile ambacho nyinyi mlitaka kusikia. Sasa hayo mambo mengine hayawahusu. Ni toka lini wewe ulikuja hapa ukawa unataka kujua kuhusiana na msichana wa kazi? Zaidi ya kutuma. Akiondoka hapa, wewe uko tayari kuachana na hiyo kazi unayofanya na kuja kufanya kazi za nyumbani? Au mmekaa tu hapa mnapiga kelele huku na kule kama watu wa maana, wakati hamna maana yoyote? Huyu kaka yako ndio kabisa mpuuzi mkubwa, hana faida yoyote. Amekwambia na matukio ambayo yuko nayo. Nataka kujua kuna mtu amekuona katika duka la mpenzi wangu na amesema kwamba mliongea kwa muda mrefu na mpenzi wangu alikufungashia vitu na ukaamua kuondoka navyo. Alikwambia kwamba ameoa? Hata kama ndio, tuna mahusiano ya muda mrefu. Hatujaoana ile kindoa, lakini tuna mahusiano ya muda mrefu. Sasa nikuulize, ulikuwa unaongea nini na mpenzi wangu? Na kwa nini ulikaa katika ile duka kwa muda mrefu? Nataka yote kuweza kuyajua, na alikupatia kitu gani na gani kutoka kule dukani.
Hivi wewe, sinisha kukataza kuweza kufika hapa nyumbani kwetu? Mpenzi wako? Mimi na mpenzi wako? Unaona mimi nikiwa natembea na wapenzi wazee mimi? Unaniona mimi nafanana na wazee? Sikiza nikwambie msichana, kama una nyota uzee, mimi sina nyota mzee. Bado msichana mdogo sana na ni mzuri, najiamini. Naweza kumpata mtu yeyote yule ninayemtaka. Lakini kwa sasa ninachotafuta ni kazi, sio mapenzi. Kipaumbele changu mimi sio mapenzi, tena mapenzi na wazee. Wachana na mimi kabisa, na nakuomba uondoke nyumbani kwetu.
Kwa taarifa yako, kama unafikiri mimi natembea na babako, wala hata simtaki yule mzee. Nilichokuwa nataka wala hata sijakipata, na hata anifai. Lakini mimi namzungumzia Mangungu, ndiye ulioonekana naye, baba mwenye ndevu zake, anamiliki ndevu mjini, na huyo Mangungu ni wa kwangu mimi peke yangu. Kwa hiyo msichana, ukitaka nikuendee kwa waganga nikuloge, ukitaka nikuharibie mambo, na ukitaka hapa nyumbani kwenu nisifike, kaa mbali na Mangungu. Ni moyo wangu mimi, wa kwangu mimi.
Shangazi, Kijeba, hujui unayeongea naye ni nani? Naitwa Jamila. Ninapoamua langu nalifanya kama linavyotakiwa. Sasa kama umefikiri umekuja hapa kwa ajili ya kunitishia, umepotea njia. Na tena ukinichanganya, naweza nikafanya lolote lile. Unaniona mimi? Unajitazama wewe? Umekaa kama mtu wa kale, alafu unakuja hapa unakuja kunitishia. Kwa taarifa yako sitishiki, na kama nguvu unazo njoo tuzipime.
Ramlitha, siku hizi unapiga zoezi? Jamani, mbona mambo mapya? Ndo mpenzi wako mpya anakuambia kwamba upige zoezi? Ni mbona nilikuwa naupenda mwili wako?
Ulikuwa unaupenda mwili wangu nyakati hizo, sio sasa. Na usiniulize ni kitu gani ambacho naweza kukifanya na kipi ambacho siwezi kufanya. Siko katika maisha yako Oscar. Kila mtu adili na mambo yake, na uache kunifuatilia. Yaani umeniona tu naingia hapa, ukaja ukakaa hapa ukawa unasubiria mpaka nimalize niweze kutoka. Kwa taarifa yako, stori zako ninazo. Umeboronga kazini huko, wewe umefukuzwa. Sasa unaangalia pa kupumzia ni wapi? Maisha yamekuwa magumu eh?
Tatizo lako unapenda sana kupaniki. Ramlitha, nimekusalimia tu kwa upendo. Hebu niambie, tokea hata uachane na mimi, ni nani mwingine ambaye ameweza hata kukustiri? Hayupo. Lakini angalau mimi niliweza kukustiri na kuweza kukufanya ukawa kama mwanamke. Sasa tena unanivimbia kweli? Badala hata unishukuru, unanivimbia. Unajua ni kuna wakati mwingine yani mimi mwenyewe najiuliza, hawa watu waga wanafikiria kitu gani? Anyway, nilikuwa nakusalimia tu na hakuna lingine lolote. Maswala yangu mimi najua mwenyewe namna gani nitayapanga. Ni swala la muda tu, tarudi barabarani.
Sawa, Gari bovu, unasubiri uweze kufanyiwa service uweze kurejea barabarani. Nakuelewa mwaya, lakini usipoacha akili uliyokuwa nayo huwezi kusonga mbele hata siku moja. Oscar, acha utoto, fikiria kama mtu mzima na fikiria kama mtu ambaye unahitaji kile ambacho unakihangaikia.